Bana, mwalimu. Mimi mwanangu kabisa. Labda kuna tatizo iliyopo. Mimi na mama yake tuko tofauti muda mrefu tu.
Mzazi.
Naam.
Haya ya nyumbani. Hii ofisi ya serikali.
Nisaidie hilo.
Naomba uende kwa leo. Na kazi nyingi za kufanya. Kabla sijapigia mamlaka, naomba uende.
Wewe Hussein. Hali yako? Mguu unaendeleaje?
Hiyo kwa nini unapenda kunifuatilia? Mimi si nishakukataa tangu juzi kule shuleni.
Unanikataaje? Mimi ni baba yako. Au umelishwa sumu na mama yako? Mimi ni baba yako toka ulivyokuwa mdogo. Mimi malezi yote nilikuwa natoa huduma. Na hata ile nyumba unayoishi wewe, mimi nimemwachia mama yako kwa sababu yako ili apate kukulea vema. Hakuna hata mwaka mmoja ambao wewe umekaa bila huduma kutoka kwangu. Na hata matibabu ya mguu mimi ndiyo niliyotoa pesa. Alinipa taarifa mtoto anaumwa, nikatuma pesa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo hakuna mimi nisichokifanya kwako.
Eti malezi. Malezi gani umeunipa wewe? Urudi nyumbani na chupa ya pombe, hujui nimeshinda vipi, hujui nimekula nini, hayo ndo malezi. Nisikilize wewe mzee. Popote utakapoona sasa kunifuate. Kaa mita 100 kutoka kwangu.
Hussein, wewe umepewa sumu tu na mama yako kukueleza hayo yote ili wewe unikatae mimi. Hiyo ni kazi ya Ibilisi.
Nisikilize wewe mzee. Kuanzia leo sihitaji chochote kutoka kwako.
Wewe unaongeaje maneno kama hayo wakati mimi baba yako? Labda nikukumbushe, hakuna mtoto asiyehitaji malezi ya baba. Na malezi ya mtoto yako mambo matano. Kuna elimu, matibabu, mavazi, chakula na pakulala. Hivi vitu vyote mimi navizingatia. Vyote hivyo navikamilisha kwa kupitia kwa mama yako. Labda tu haja kueleza na hataki kukueleza kwa sababu kazi ya Ibilisi imemuingia. Lakini hakuna nisichokifanya kwa upande wako.
Mamangu pekee ananitosha. Sitaki.
Wewe Hussein, unaondoka eh? Moyo wangu ukikunja utapata matatizo ya mtoto.
Kunja tu.
Huyu mzee ni king'ang'anizi sana. Eti siwezi kuishi bila huduma yake. Kamwe sitokuja kuhitaji chochote kutoka kwake.
Mamangu pekee ananitosha. Mama. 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 Da. Umama atakuwa kaenda wapi? Maki nimemtafuta kila sehemu hayupo. Karibu.
Eh, ndo mie.
Jambo mwanangu.
Jambo, shikamoo.
Umepata taarifa yote ya msiba?
Taarifa sijapata taarifa yoyote.
Umepata? Mimi tuko ofisini umepiga simu hapa kuna msiba, alafu naambia hujui taarifa yoyote. Mimi ndo nimekuja msibani hapa kuongea taarifa za msiba.
Ndio msiba wa nani?
Hussein rafiki yangu jamani, ndugu yangu jamani, Hussein.
Kwani kuna nini? Mbona nashindwa kuelewa?
Hapa ndo kina Hussein.
Eh, ndio.
Wewe lete mzoga.
Hussein, yule mama yako aliyefariki
Amegongwa na gari, bahati mbaya amefariki.
Hussein jamani, Hussein jamani, Hussein.
Hii
Msiba mwingine?
Bora. Umri tuweke wapi?
Wa manetu tuweka pale.
Ingizeni ndani. Jamani, ndugu yangu jamani, Hussein.
Wala iya. Mbona kwa na mijicho kama hivyo? Chambiulesi basi.
We kaka, uone kama tuko msibani jamani, unataka ulipo? Huu ni msiba kaka.
Hii? Kwa bi mkubwa vipi wewe? Ule mzoga unaweza kubeba mzoga?
Kaka, njoo chukue.
Wewe. Mbona mmeganda humo ndani? Mnachukua figo au? Twenzetuni babu.
Ni miaka sasa imepita tangia afariki mama yangu. Nimekuwa mtu wa mikosi tu, sina kazi, sina biashara, sina kibarua. Nimekuwa mtu wa kuhangaika. Kila ninapokwenda kuomba kazi nakosa, hata sielewi napambana vipi na haya maisha. Maana inafika kipindi hata yule uhakika wa mlo mmoja unakosekanika kabisa. Kwa siku nakula mlo mmoja. Ngoja niende kwa Ngosha nikajaribu kuomba kazi ya udereva wa bajaji, maana mule ndani kwake naona kuna bajaji nyingi nyingi. Wacha niende.
Ngosha. Oya Ngosha.
Oya nani wewe?
Huseni hapa.
Ah, mimi sishakwambia sina pikipiki, sina bajaji, vyote nishauza. Sasa nataka nikupe kazi, kazi gani sasa?
Sawa, nimekuelewa. Ila fungua geti basi njoo tuongee vizuri.
Oya toka hapo.
Ah. Ngosha. Ngosha. Oya Ngosha mwanetu.
Toka bwana hapo ndakufungulia mbwa.
Au sijui niuze ile nyumba yangu ya ulisi ili nipate mtaji wa kufanya biashara ili mambo mengine yaende. Hapana. Nyumba nisiuze kwa sababu kuna wapangaji mule nimewapangisha. Hii kodi pia inaniingizia kipato. Dada vipi? Mbona sielewi hapa?
Usichoelewa wewe hapa kitu gani? Kipi usichokielewa?
Kuna mizigo ipo nje. Naama.
Ndio hivyo. Tunahama kwa sababu tumechoka kuishi humu ndani.
Tatizo nini inasababisha wewe uhame?
Yaani shida ni hii nyumba. Hiyo nyumba imekuwa kama pagani na sasa hivi baba msimu wa mvua. Mvua inakaribia. Kukinga maji kwenye vitanda kusema unachukua kibakuli, unakaa hapo, unachukua kibakuli, unakaa hapo. Sitaki. Nimechoka. Kama mvua inakaribia mapema najengua. Nyumba mabati mabovu, kodi unachukua bila ukarabati nyumba hautaki. Kwa hiyo nimechoka. Tunaenda kutafuta nyumba nzuri huko mbele ya safari. Kwa sababu hela yangu mwenyewe ndio inanitesa humu ndani. Huu mwaka ngapi inanitesa? Miaka nenda rudi nyumba ndio iko hivyo. Haya, ukienda chooni ndio usiseme. Kujisaidia haja kubwa ili uweke kwenye vifuu ndio upeleke chooni. Ukitaka kujisaidia haja kubwa choo kinakurudia mwenyewe. Alafu ndio nilipe 30,000.
Basi dada, mimi nitakupunguzieni kodi. Mtakuwa mnalipa 20,000 kwa mwezi.
Sitaki.
Basi nitawafanyia 10,000 kwa mwezi.
Nimesema sitaki. Hata kama ingekuwa shilingi 5,000. Siwezi kukaa humu ndani. Wewe ubwa, tuondoke. Humu ndani unang'ang'ania ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa achukua furushi mtu hapo.
Mpaka miguu yangu naichana chana. Nenda katafuta usafiri.
Wa blaza. Natusamee bana, sasa na mshapopo waifunye mazingira ya leo bana. Samee sana blaza bana.
Mambombe, hiyo fagio ya kwangu, mbona nao mnaondoka nayo?
We, sio ya kwako. Mama alinunua Kariakoo ufagio.
Waseni vipi hapo?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, tunataka kuuza nyumba.
Sasa ukielewa kipi wakati unaona hapo?
Waje.
Hali ngumu mwanangu, sina hela. Nauza nyumba ili nipate pesa. Kiasi nikafanya biashara, kiasi nikajenga kibanda hata kisembule huko. Kwa sababu sina familia, nipo mwenyewe tu. Lakini cha ajabu, kila ninavyoandika tangazo langu hapo, wateja hawaji. Miezi mitatu sasa hivi, kanazidi kulikoleza hapa, nikija naliandika tena upya, ila wateja kufika wafiki.
Sasa ukaloge mwanangu. Ungekuwa na 40,000 mwanangu, ningekupeleka kwa mtaalamu mmoja, huo ni kiboko hatari yani. Yaani maguso ingekuja chapu tu hapa.
Wazo zuri mwanangu. Sema mimi sina sasa hiyo hela. Labda kama unayo wewe niazime ili niongezee.
Unaona shilingi ngapi sasa mimi nikuongezee?
Mimi na 5,000 tu hapa.
Una 5,000? Da. Pesa sina tano yote mimi naitolea wapi mwanangu? Okay basi siwe kesi. 5,000 yako hiyo. Mimi nikushauri nenda kwa shehe akuombee.
Oya mwanangu. Ukipiga story na mimi habari za mashehe usiniambie. Na usiniambie habari za Kiislamu kabisa ujue.
Wewe si Muislamu wewe?
Nani Muislamu?
Wewe si Hussein wewe?
Oya. Kwa Hussein ndio nini? Kwa hiyo ukipiga story na mimi mwanangu usiniambie habari za dini ujue. Yaani naukataa sasa hivi. Na ukataa.
Basi sio kesi. Hata kama unaichukia dini, basi mara moja moja wewe nenda. 5,000 yako enda na kwa shehe akuombee dua, ukishafanikiwa unaachana na dini kabisa. Unasemaje? Wewe utakuwa ushapata pesa zako afu maisha yanaendelea. Maisha yanaenda. Umenielewa hapo mwanangu?
Sema mambo ya dini au jau. Au maustazi wao wameletea mikosi. Wameletea mikosi tangia niko mtoto hao. Sema fresh. Mimi nitaenda tu kuwachungulia. Mambo ya kitiki mimi nawakataa. Au sio?
Basi poa, haina shida.
Fresh kama wewe.